Mimi nimeanika dira pamoja na mtandio. Nashangaa nakuta mtandio dira halipo. Eh? Jamani, kwani umtaa vipi? Mbona mimi nikaribisha vibaya?
Usianze basi.
Ni bora angenichukulia zote kuliko kuchukua moja nyingine wakaziacha. Ina maana mtaa huu ndivyo wanavyonipokea mimi, si ndio? Huu ni wanga. Hawa wamenidhamiria mimi.
Masozi.
Na hii siwezi kuikubali hata siku moja.
Kabla ya mwanangu ajaenda jela siku moja.
Ah, mzee wa mistari. Naona unatiririka.
Oya. Sema kaka lao.
Poa, niambie.
Kama kawa nakuona sterling wa Kihindi unayekufa na kuzaliwa tena.
Umeona eh?
Ah, wewe una matashtiti wewe. Tai. Eh bwana, wewe una moto.
Umeona eh?
Haujapoa.
Kabe bwana, sasa nitapoaje kwa mfano? Naanzaje yani kupoa? Yaani hivi hivi siwezi kupoa bwana mimi.
Lete maneno.
Sisi ndo wenye mji wetu. Unajua kuna mtoto wa mjini na wenye mji. Sasa sisi ndo wenye mji.
Unakubali.
Ushaelewa eh? Eh. Ah, ila mwanangu kile Kigoma Kabe we mtu mbaya. Wamenipiga Kigoma wale mabwana yanaenda mpaka naona hiki sasa ndo kile kile nilichokuwa nakitafuta. Umewatoa wapi wale?
Wale wewe nilishakwambia Maija. Nyie kila siku mlikuwa mnaleta vidude vyenu sijui vigoma nyenze vile. Vigoma unapita mitaa miwili mitatu watu wamechoka, hawakimbizi, watu hawachezi. Kwanza hamna matashtiti, watu kujiachia ile ile, unajua yani watu kujitia uchizi wewe. Hakuna, lakini wewe umeona. Kigoma kama kile, unaambiwa mazuula chini pale. Ndoa yake almanusura kile Kigoma iachike ndoa yake.
We.
Ai, Kigoma hatari, mtu anaunguza mboga, anaunguza ugali, chakula kinaungua. Kigoma watoto wanapotea, ndo Kigoma kama kile. Misikitini watoto wawili wametangazwa, unaambia.
Unajua
Baada ya kile Kigoma watoto wawili msikitini wametangazwa. Iko ndo Kigoma. Mimi nilikwambia wale wanangu, ile ndo kazi yao. Wanaishi hapa mjini, wanakula, wanavaa, wanaendesha maisha yao kwa ajili ya mambo yale. Na ile pale trailer, wale wana Kigoma cha kwenda kudai talaka.
hii
Yaani shoga yako yoyote ukiona kaletewa zogera zogera tu, mwanaume wake hataki kutoa talaka. Kuna staili yao pekele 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 cha kudai talaka. Hiyo wakitimba nyumbani kwao, hata kama mtu mkasi vipi anachora talaka hizo tatu.
unajua kile Kigoma mwanangu, unaweza kumwacha mume wako kitandani. Yaani unamuacha hivi hivi, unamuacha unafuata.
Nakwambia ndoa zimevunjika, ndoa almanusura ndoa ivunjike.
Sema nini? Yaani mimi nina jambo langu. Yaani nina jambo langu, nitawatafuta, nawataka tena wale. Sasa ili mimi sikanikurupua yule mbwa. Na mimi nikakurupuka. Sasa ili naliandaa, unajua najiandaa? Na ile nilotoa ile nitaongeza mara tatu yake.
Au si?
Yaani nataka nipigie kile kile chenyewe yani.
Nakubali.
Sio watu watakula, watakunywa, yaani nataka wa enjoy wanapofanya ile kazi yangu, kweli wanifanyie kazi. Nataka kila mtu, yaani kwanza watanijua kama mimi ndo Mahija.
Nakubali.
Nashindwa na jambo. Mimi sishindwi na jambo. Ukiona limenishinda unajua sijaliamulia kulifanya.
Haina shida, hiyo ni wewe tu, kwa sababu wale wanangu mimi ninavyowakubali wale wana vigoma, mimi washanipigia kigoma hadi cha hip hop cha mambo yangu. Unajua mimi naamini hivi vitu. Japo watu wanachukulia poa mtaani nini wanachukulia poa, wanaongea ongea sana lopo lopo. Madadadu kwa mablazameni, mimi nasikia taarifa napata. Ila bongo siku zote akuheshimu mpaka akuone kwenye pembe nne.
Kwenye kioo utasikia, ah, namjua
Kila mtu atakwambia tu, hata senipa hela sasa utasikia akashakula sana hela zangu ule, namjua yule Kabe, namjua, hamna lolote. Wenyewe anakwambia kama mchawi kanyolewa nywele.
Umeona?
Sio mchezo, wale wazee wa burudani, yani pale burudani zimejaa ko wewe tu. Kipato chako unapigiwa staili zake, ila wale mwanangu wana ngoma za tofauti tofauti mpaka ya msiba. Kinaga naga sio kama na kuwaga, kiwazi wazi, ukweli na uwazi. Wakati umefika wa kupeana mawazo. Kwa nini tuathirike kati ya akili tunazo? Kubwa mwelimishe mdogo na mdogo amwelimishe mkubwa, ili tuepuke mizozo, tuepuke mizozo. Kwa nini tuathirika kati ya akili tunazo? Mkubwa amwelimishe mdogo na mdogo amwelimishe mkubwa, ili tuepuke mizozo, tuepuke mizozo. Gonjwa hili limezua kizaza, gumzo, vita mpaka na chuki. Kushitia midundo laini mitamu mizuri, wauni tupite nayo kwa hasira na chuki. Gonjwa hili limezua kizaazaa, gumzo mpaka na chuki kwa ndugu hata majirani.
Hiyo ndo kazi yako. Hiyo ndo kazi yako, kukaa kwenye nyumba za watu hawajamaliza kujenga, unasagasaga matofali tu na makalio yako. Mtazame huyu. Hivi wewe unafikiri nani atakutoa? Nani atakaye kusimamia haya kutoa wewe snitch? Mkuda tu. Afu umesikia Kabe? Hiyo michongo unaoniletea sio. Oya, mi namba chafu. Mi waga sielewi, yani mi sijielewi. Mi mwenyewe 45 vile vile. Mi mwenyewe muuni, afu nishafanya mambo ya uuni, nishafanya ushenzi, nishafanya kila aina ujinga, afu simwogopi mtu yoyote. Yaani hata mtu hawaji hadi mbinguni. Mi sijali wala nini. We mpumbavu nini? Wewe unakuja kunipanda mimi kichwani wewe?
Pili Maboga, mimi ninavyojua wewe Mtanzania kama mimi ujue. Si Watanzania huwaga waungwana. Ukikutana na mwenzio unaanza na salamu afu kisha ndo unaongea.
We koma! Shi hapo hapo. Nani Mtanzania? Sikia nikwambie mdogo wangu. Mimi sio muungwana. Sijawahi kuwa mstaarabu, sijawahi kuwa na heshima, sijawahi kuwa muungwana. Alafu mimi sio Mtanzania, nisijijui kama mzungu, Mchina, Mwarabu. Na Utanzania naujulia wapi? We Kabe, wewe wakunisnitch mimi? Wewe mimi unijui? Nimekusaidia mangapi wewe? Yaani hivyo hivyo kama 100 200 nimekusaidia vitu vingapi? Kwa hiyo unasahau fadhila, unanisnitch mimi. Wewe kwenda kuwachukua wale mbwa wenzio kwenda kuwaletea mimi mbwai. Unaenda kuwatafutia kabisa Kigoma niwe shabiki. We, hivyo unanichukuliaje?
Pili, nisikilize bwana. Unajua mimi huwaga naishi maisha yangu mwenyewe ninavyoamua mimi niishi vipi niapangilie vipi. Mimi siishi kulingana na mtu anavyotaka mimi niishi. Kwa hiyo mimi maisha yangu ili yaende nahitaji pesa. Wale wamekuja kwa ajili ya mchakato wa dili ya pesa. Mimi mwenyewe naishi kwa ajili ya pesa. Mimi nahitaji kuvaa, nahitaji kula, nahitaji kufanya maisha mengine yaendelee. Ninachohitaji mimi pesa, sio kitu kingine. Mambo ya ugomvi wenu yanawahusu wenyewe, kimpango wenu.
Oya. Kabe. Oya mwanangu, usinipande kichwani. Sasa wewe ulitegemea mimi nitaadhirika au nitaumbuka? Oya mimi huu moto. Yaani wale umewachochea kwenye moto, umeingiza kwenye moto wenyewe. Huu moto, yani hakuna mtu anaweza kuuzima wala kuuwasha. Naweza mwenyewe kuuwasha, naweza mwenyewe kuuzima. Yaani kitu chochote kinisumbua, vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo hivi, vinguruwe, si hivi nini nini hivi, vinokela mnokela hivi, vindezi ndezi, havinisumbui. Mtu kama wewe mtoto wa kiume unaenda kushabikia. Oya wewe mimi mara ngapi nakusaidia? Oya nataka kushi, nakupa mwanangu kijana unaenda kuchukua kitu. Oya mimi nataka sigara, nakupa 500 unaenda kupiga gongo, unaenda kuipiga piga makelele yo, yo, yo. Cha maana kiko wapi? Sikia, nakupa onyo. Usipende kuingilia himaya yangu. Maswala ya kuniingia kunipanda kichwani, kutaka kuniletea watu, usinichi usinichi, kama mtoto wa kike, punguza mtoto wa kiume. Alafu unajifanya unaimba imba nini wewe? Unaimba au snitch tu? Unakaa kwenye vibanda banda hivi uanze kuchunguza watu, mtoto wa kiume. Kaza, tafuta kazi ya kufanya. Hii kazi haikufai, hii kazi inakupeleka pabaya. Oya, nitakuletea wauni kushinda wewe. Wasi unajifanya muuni. Mimi mwenyewe nina wauni. Yaani wanaweza kukupelekea kufanyia vitu sio, afu kaniona pili mimi sio, sielewi. Afu mimi sina jamaa, sina rafiki. Umenielewa?
Kwa hiyo sipendi kuniingilia kwenye maisha yangu. Sitaki unifanye wewe ndio chanzo cha yote. Misalaba yote utaibeba wewe hiyo kabe.
Poa, nimekuelewa. Irudie tena dadangu. Baridi.
Usijibu kirahisi rahisi ujue kabe.
Baridi ameisha.
Usijibu kirahisi rahisi kabe.
Baridi.
Nitakushusha huko.
Baridi bondia mtaa.
Ona.
Baridi ameisha bondia ameisha. Naenda.
Sishiki.
Kama umenifungia beli ya kwako baridi.
Fresh tu, yani iwe safi. Kabe nitaondoka na wewe. Jinga nini? Alafu kiatu mbona kizuri tu. Nitabeba ujue nikauze, alafu ndio ufidie mbwa wewe. Maskini mkubwa.
Kwa hiyo hapo nikija kukupigia sound nini hata hela ya dawa utoi kwa sababu ya mazila, au sio? Hayo mambo yenu wenyewe kimpango wenu bwana. Sasa ya ganzi tayari. Ama ndio mwingine kafu kweli.
Dada, hayo maneno yako unayonitangazia mtaani yote nayajua. Sijui unanielewa? Wewe mwenyewe unadhani ni siri sana, ila mimi yote nayajua. Sasa unayotafuta kutoka kwangu ni utalipata.
We koma wewe. Tena ushike adabu yako na adabu ikushike, pumbavu mkubwa wewe. We mtoto mdogo sana, hata babu wako bado hujakutoka. Hivi wewe, labda nikuulize swali. Uwe uchawi toka ulipoanza kuloga watu na kuwafirigisa watu, mara wewe umemfanyia hivi, umepata faida gani? Umejenga hata nyumba? Una hela wewe hapo ulipo? Unamiliki mgodi? Eh? Ujisikia aibu, una hata haya, mtoto mzuri, unapendeza, unavaa vizuri, lakini kumbe mchawi. Yaani mchana watu tunakuona kama binadamu, kumbe usiku unakuwa lidudu eh. Una aibu wewe. Sasa mimi kwa taarifa yako siogopi uchawi, kwa sababu nyuma nina watu kama wote, na nilipotoka huko niliaga, sikuja kwa bahati mbaya. Sasa kama wewe unalingia uchawi wako, anzisha alafu nikuonyeshe. Pumbavu wewe.
Sasa si unajitia mjanja zaidi, tutaona kati ya mimi na wewe nani mjanja.
Subutu, jaribu uone paka shume wewe, ngedele kasoro mkia. Ati nyonyo nyonyo nyonyo. Jaribu nikuonyeshe. Pumbavu wewe, mtoto mdogo mchawi.
Ala siku zote simu kubwa huwaga wanatumia wanawake.
Umeanza tena hivi.
Ala tulia bwana, nipeluzi.
Acha tamaa.
Hey! Lo salala. Ala mimi mchonga majeneza. Ah, la haula la quwata illa billah. Mimi ala inaniuma. Ala nagalamikia kila kitu. Leo hii mimi nasabiwa mchonga majeneza kweli? Ala kweli wenzalau.
Mpemba, sikiza nikwambie. Kwanza tabia ya kupokea na simu imeanza lini?
Leo
Wewe umeangalia sicheza simu yako wewe? Au sawa wewe? Hata sikiza nikwambie, kuanzia leo marufuku kushika simu yangu. Ukitaka mimi na wewe mapenzi yetu yadumu, usichezee simu.
ala nakwambiaje, simu yako ya kike, simu yangu mimi ya kiume, na kila sababu ya kuangalia simu yako wewe si ya kike.
Ah, kwa hiyo sisi tunakoo. Ila wewe simu yako tusichezee, si ndio? Hata ndio nishakwambia, ukitaka mahusiano yangu mimi na wewe yavunjike, shika simu. Ndoa nyingi watu zinavunjika kwa ajili ya simu. Umeona hii simu? Hii ndio ukishika kidogo tu utakuta huyu nimemsave nani nani nani, mwisho siku wewe utakasirika, mapenzi yetu mimi na wewe yanavunjika. Umeona hii simu? Endelea kuitafuta sasa.
Ala sawa ndio, lakini badilisha basi, save hata my love, hata mume wangu basi. Ah.
Sikiza Mpemba nikwambie. Jua mimi nakupenda sana. Umeelewa? Na kuhusu nimekusave sijui jeneza sijui nini nitaifuta. Umeelewa mpenzi wangu?
Ala umeshika pabaya.
Nimekushika pabaya wapi na wewe?
Si hapa.
Asa ningekuchumu je?
Naona aibu.
Hey!
Unajua umenishtua Mabuga, maana yake nini lakini?
Vipi baby, mkono? Mbona kama vile umepandwa na pressure? Eh?
Una nini lakini?
Ya, pole umemia.
Umenishtua bana. Ah.
Yaani wewe muoga wewe. Pole. Haya, otea. Nimekuletea nini otea?
Sijui.
Otea.
Sijui bana, unanichosha. Nini kwani umeleta?
Fumba macho. Fumba macho. Hiyo hapo.
Hey, jamani. Jamani.
Yaani mimi mwenzio nakupenda na kujali. Ndio maana ulivyoniambia tu nikasema, yaani nichelewe. Nitafanya kila ninaloweza nihakikishe nakupa eh. Wewe ndo riziki yangu.
Mabuga, kweli unanipenda.
Mimi nakujali. Vizuri eh? Umekipenda? Sona, yaani una ngozi laini, nyororo, cheupe. Lazima nikuletee dera jeupe zuri ambalo utaendana na wewe. Jamani mie.
Kwa hiyo ulivyoenda dukani ukasema unataka nini? Kijora?
Tena nimekinunua bei hicho 30,000. Yaani wanauza bei kweli.
Kwa hichi ni kijora. Umeenda dukani kijora akakupa hichi 30,000.
Umekipenda?
Hivi Mabuga unaonaje? Hili ni dira. Unaona? Alafu unakuwa na mtandio. Mtandio wake uko?
Ah, sasa mimi nimefika dukani nikawapa 30,000, nikamwambia nigeni ila 30,000 ndio wakanipa moja. Kwani zinakaaga mbili hizo?
Yaani imetumika na imefuliwa si chini ya mara moja. Kwanza kama ina yani ina maji maji haijakauka vizuri. Wewe vipi? Mimi nina akili zangu timamu. Hii sio mpya. Hii nguo sio mpya. Hivi unaletaje mimi nguo kama hii? Unaona mimi kuvaa hii used, hii used imetumika hii. Eh?
Hicho sio used, hicho nimenunua dukani mpya kabisa. Kwani hizo zinatoka huko nje ya nchi zikiwa zimechakaa?
Hivi unaonaje? Hebu niangalie. Niangalie vizuri. Nithaminishe.
Ah, kikweli hiyo inakufaa hiyo.
We, usiletee ufupi kama nukta mimi. Mimi sio mpuuzi, sawa eh? Ndio maana nikakuuliza utaniweza? Ulijibu nini?
Hiyo inakufaa hiyo, saizi yako kabisa hiyo. Yaani kama nilikupima. Yaani mimi nilijua tu itakutosha hiyo. Haki ya Mungu mimi nitapata raha mwaka huu.
Kwa kuniletea hivi makoti yale kandi ya majaliwa. Sasa ngoja nikuoneshe.
Hey.
Simama. Hii si mpya hii eh? Sasa ngoja nikupime.
Hey. Sasa
Nikupime wewe kikupendeza na mimi itanipendeza. Sasa sikia. Karudishe hii nguo ulipoitoa. Alafu iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Umenielewa eh?
Jamani, mimi nakupenda mwenzio, nimekuletea nguo. Ona ilivyonipendeza mimi. Angalie, ona kwanza shape, umeona? Hiyo. Umeona? Kwa kifaa wewe hivyo ulivyo na kishapu chako, haki ya Mungu mnaendana. Hii nguo nzuri kwa na maua maua ina meremeta.
Wewe nimekwambia ondoka.
Jamani.
Usinipige makelele, umesikia?
Nisamehe basi, nisamehe.
Hivi wewe uelewi? Nyanyuka. Ah, safari.
Basi nitaenda kuletea kingine.
Nenda, sitaki kujua mimi, nenda.
Ah.
Jafari,
Vipi?
wewe ndio ulioanua nguo ukaingiza ndani?
Mimi sijatoa dira, sijatoa chochote hapa.
Mimi nimeanika dira pamoja na mtandio. Nashangaa nakuta mtandio dira halipo. Eh? Jamani, kwani umtaa vipi? Mbona mimi nikaribisha vibaya?
Usianze basi.
Ni bora angenichukulia zote kuliko kuchukua moja nyingine wakaziacha. Ina maana mtaa huu ndivyo wanavyonipokea mimi, si ndio? Huu ni wanga. Hawa wamenidhamiria mimi, na hii siwezi kuikubali hata siku moja.
Masozi. Kelele za nini sasa? Eh? Watakujaza watu. Dira si tutanunua tu mengine haya.
Kwa hiyo niongee na wewe, nikushtakie wewe, na wakati mimi natakiwa niongee wanisikie. Aliyechukua nguo yangu ajue kwamba hapa mziki nilioingia ni mkubwa na hawezi kuniroga mimi, hawawezi hata kidogo.
Masozi.
Wanajua nilikotoka mie? Hawajui nilikotoka. Mimi sitaki kusikiliza wewe, wewe unasikiliza nini? Wakati wewe mimi ndio nilichukuliwa nguo na mtaa ndio ulichukua nguo zangu. Wewe unatetea nini? Huu ni wanga. Nguo niliyoweka katika mwili wangu inachukuliwa. Unategemea nini wewe? Wewe unapotegemea mimi nikae kimya, na kaaje kimya wakati nguo yangu mimi ya mwilini imechukuliwa? Unajua inafanywa nini? Eh? Mimi nina ndugu zangu hapa. Nimetoka ndugu zangu nimewaacha huko nilikotoka. Mimi nimekuja hapa nimeaga. Kwa taarifa yenu mimi nimeaga. Tena ni mtoto wa Kitanga, nimetoka wapi? Na nilipokuja hapa nimeaga. Watu wote wanajua mimi naenda mkoa mwingine. Sasa kitakachotokea nawaambieni, naomba muambizane wote. Aliyeshiriki kufanya hili, tutapambana mimi na yeye.
Masozi.
Tutapambana, nataka nisikie. Nini? Nini? Unasemaje wewe? Mimi ni nani? Yaani kama sio